Unajua ikawa tunawasiliana. Hata mwisho wa siku bro, hayo mambo nafikiri yapo sana, ushirikina upo. Nimeenda pale nimepiga kazi mwezi wa kwanza wa pili. Nilikuta printer mtu mmoja pale pale Nachingwea, kabila letu. Jamaa mwingine Msambaa. Bro, huwezi amini pale watu walikuwa wanaleta kazi natoka wilayani Ruangwa kule inakotoka na Mungu kule. Na Mikulo huko Mbekenyera huko Chimbila sijui wapi wapi huko wapiga picha hivi. Wakija nakwambia tunataka yule yule aliyotoka mjini yule, unajua zile marafuzi nini. Tunamtaka yule yule. Wale jamaa sasa ikawa kama wanani assist mimi nikichoka na wanakaa kwenye kiti cha mfalme. Lakini kaamua kubishia pale. Wewe kazi yako ni kushika shavu. Tunafanya kazi gani? Jogoo wa shamba hawezi kuika mjini, lakini wa mjini anawika shamba vizuri. Nikawa nimetengeneza jina bwana. Kilichotokea bro, nimekaa miezi mitatu tu kule. Nikikaa kwenye kile kiti nikianza kuwasha mashine, nianze kufanya color setup, mashine inazima inakufa.
Kama mwingine.
Akikaa mwingine dakika 0 itawaka, kama ina trip kidogo inawaka mazima. Nitamwachia print hata bahasha 4 5, nikirudi goma linazima. Anakuja engineer kutoka Dar es Salaam. Tena mara ya mwisho nakumbuka alipandishwa ndege hadi Mtwara mjini pale, akaletwa na gari. Kacheza nayo mashine yule engineer, kacheza nayo, au sio bwana, ni muhindi. Mashine imekubali, ka print kama masaa 2, kanambia bosi endelea. Nikamwambia usiondoke kwanza. Sababu usifikirie kama mashine ni mbovu. Brother, nimepiga kazi pale kabla hajatoka, ni baridi baridi. Kitendo cha kuondoka tu hajafika Masasi, goma limetrip, hataki kuwaka tena. Kumbe tayari katika wale kuna mchizi ashaenda kufanya mambo yake. Kwa hiyo hapa mimi kikaa sasa, bosi mwenyewe akanambia, bosi, kweli tembea uone. Wewe nakubadilisha na kuhamisha na kupeleka Masasi. Kwenda kule nikaenda kukutana na mdende ule sasa. Na akaninyoosha. Mambo yale yale. Nikarudishwa Nachingwea. Umeelewa vizuri brother? Kurudishwa pale sasa, mwisho wa siku ukaambia hapa hatuwezi tukang'ang'ania sehemu moja ambayo mimi tayari pasha nikataa. Hebu tu tulipane mafaili yangu kwanza, mimi niende kijijini kwangu nikasalimie wazazi wangu, kwa sababu kutoka hapo sio mbali, kutoka wilayani Nachingwea kwenda kijijini kwetu na Mbalapala. Yule dereva anaitwa Hamza, printer msaidizi yule, kanambia niko na pikipiki nitakupeleka. Tumeanza safari kutoka pale, na hapo mimi nimetoka hapo miezi yote mitatu nyumbani kwangu hawajui kama mimi niko kule kule nafanya kazi, nimenuna tu. Haya, nimeenda home kule nimekaa siku mbili tatu, nikaona dharau, nikarudi tena town. Sasa baada ya kurudi huku, kaa tena sina mpango wa kufanyaje, wa kuendelea kukaa na mwanamke, itabidi tu nisangalai. Kwa hiyo ikawa naishi maisha ya kiuni na nini na nini na nini ya usera. 2010 ikatokea chance, nilikuwa napiga piga picha mtaani, nikakutana na mama mmoja Kijitonyama hivi hivi, kuna mama wengi, akaniita njoo mpiga picha, nikaenda pale tena, yeye aliniita njoo mwandishi wa habari, jinsi nilivyokuwa nimevaa vizuri na nini, nikaenda. Bwana, sisi tunatafuta mwandishi au mtu wa kutuchukulia matukio, tuna benki yetu hapa vikoba, anahitaji yule mama. Kwa hiyo kuna walimu pia tunawataka, tunawapa semina, unaenda kutoa elimu ya biashara. Kuna zile 12 stages of business, kuna nini, miiko, utawala wa biashara, kila kitu. Ukishajua kutoa speech, sasa mimi mdomo najua kutumia vizuri. Hizi mic mimi nazitafuna mzee na meza. Nilivyoongea naye dakika 0, akaniambia akachukue fomu sehemu fulani, mimi nitakulipia chuo, afu utakuwa unaanza kufanya field hapa kwangu, hizo kazi za kupiga picha na nini, pia utakuwa unatoa lecture. Tena ningetamani hata leo unipe mfano kidogo kama unaweza ukafundisha. Nikamwambia nipe ajenda, akanipa muongozo, nikatumia dakika fulani, ndo akaniunganisha kwa mtu mmoja anaitwa Mheshimiwa yule Humphrey Polepole. Akampigia simu, bwana, kuna kijana wangu hapo. Na huyu mama aliyokuja kunipa huu mchongo ni pia alikuwa mheshimiwa mbunge wa Songea mjini, Mheshimiwa Eliza Likokola. Mungu akubariki popote ulipo mama yangu. Nimepata ile fomu Polepole pale nimeijaza vizuri, akaniambia kesho naweza ukaanza chuo, na nilichukua kozi tatu. Nimechukua kozi ya uandishi wa habari journalist, nikachukua kozi ya uongozi leadership skills na kozi ya computer application. Kwa miaka 2 nimefanya pale. Nilipomaliza nikaamua sasa nifanye kazi zangu mimi mwenyewe, nikaamua kutunga na kuandika kitabu cha simulizi ya maisha ambacho kiko mtandaoni kote, ukiandika Ngarambe Simulizi utakutana nacho na kwingineko, au kwa kupitia mimi unaweza ukahitaji pia kwa namba ya simu 0786 090806. Unakipata ukiwa mkoani, ukiwa kokote ndani na nje ya nchi, hata nje ya bara la Afrika. Tunasafirisha kwa njia ya ndege, tunasafirisha kwa njia mbalimbali za usafiri. Kwa hiyo unaweza ukakipata. Ni kitabu ambacho kina mafundisho mengi sana ambayo huwezi ukayapata sehemu nyingine zaidi ya sisi tuliopitia. Ni mafundisho ambayo watu tumeishi maisha ya ukweli na nadharia, au sio bwana? Kwa hiyo sasa, baada ya hizo purukushani zimeendelea endelea, kama unavyojua tena, nimemaliza chuo, basi natamani tena kuwa na mwanamke na kazi nazifanya mimi mwenyewe, inakuwaje? Nikaona sasa maisha ya kukaa usingo na kwa sio issue, natamani tena niwe na mwanamke wa kumuoa. Aya, sijakaa sawa. Kuna mwanamke kipindi nafanya kazi Kinondoni, nilimwachiaga namba, sikumbuki, ni muda mrefu sana. Kanipigia simu, ndugu yangu, uko wapi? Nikamuelekeza nyumbani, nina shida ya kuonana na wewe. Nikamwambia mbona namba ni ngeni, wewe ni nani? Kaniambia mimi naitwa, sio nitajia ni nani. Kaambia sawa, njoo kwa Komba, mimi niko mitaa ya Mbezi. Kweli mdada akatoka alikotoka, tukakutana kwa Komba. Nikamuuliza unaitwa nani wenzangu? Kaambia mimi naitwa Salama. Hapa sasa hatuwezi kuongea barabarani, tafuta sehemu tukakae tuongee vizuri. Kasogea pembezoni kidogo tu pale maeneo ya Matutina pale. Kipindi hicho ilikuwa ni baa, sasa hivi ni kanisa. Tukakaa tumeongea ongea, tukawa nje ya muda, tukachukua loji tukaenda kupumzika. Asubuhi yake yule mwanamke akanambia, mimi nimekupenda kaka. Umenipenda eh, nataka unioe kwa gharama zangu, lakini kabla nataka niende nikakutambulisha wapi? Nyumbani kwa wazazi wangu, wapi? Mtwara. Sasa ikawa ni vigumu sana, ni matukio hayo sasa ya kupendwa pendwa na wamama, afu mwisho wa siku maumivu yanahamia kwangu. Kaambia sawa, nauli, akaambia nauli nitakuachia. Kwa hiyo tukaja tukaachana pale loji pale, akaondoka zake, mimi nikarudi mtaani. Kweli kesho yake akaniambia ametangulia Mtwara, na mimi akanielekeza sasa, wewe panda gari, ukishuka Mtwara mjini kuna ndugu yangu atakuja akupokee. Sawa. Kweli siku ya safari imefika, mimi nikachukua chombo pale, niliondoka na Morning Nice mpaka Mtwara mjini. Nimeshuka kweli, dogo kaja kunipokea, ananipeleka kwao mtaani, mtaa Magomeni huko Mtwara. Mungu saidia, nikutana na ndugu yangu tulisoma darasa moja, anaitwa Bakari Kambanga. Bwana wewe vipi? Ah, safi, habari za siku? Nikamwambia safi. Mbona uko hapa ndugu yangu? Nikamwambia mimi, nikamuelezea ukweli bwana, kwa nini nimekuja huku. Ila baadaye sasa ikamlazimu aniongeleshe Kilugha, ananiambia da, au sio watu wazuri hao, sometime wanatekaga watu kihivo, anaenda kutambulisha, unaweza kukuta hapo utajikuta unapotea au ukaenda sehemu sio tarajia, kama ni hapa hapa Mtwara. Na yule kaka mimi namjua yule aliyokuja kupokea. Anyway, wewe nenda kwao, mimi kwao napajua, nitakufuata baadaye, tutaongea zaidi ukiwa nyumbani. Anaitwa Baba Tamimu jamaa. Kweli mimi nimeenda zangu kwa mchizi, kanikaribisha maembe, tumekula kula. Baadaye nikamwambia nataka nyoshe nyoshe kidogo miguu, nilikuwa nataka nikavute hata sigara sehemu. Ayua akaniambia haina shida. Kabla sijatoka ndo anakuja rafiki yangu ananiambia twende nyumbani. Kako niwenda katuandalia msosi na maembe tena. Baadaye ndo akaniambia huko sasa hivi kuna staili za watu, anaweza akakufuata mwanamke, bwana mimi nakupenda tena nikakutambulishe, kumbe anakuja kwa taswira nyingine. Sometime mwingine anakuwa ni majini wala anavaa taswira ya mtu. Sasa angalia sana hao watu. Wewe unakubalije mtu anakuambia tu amekupenda akakutambulishe kwao kwa gharama zake, lakini kwa sababu umekuja, muombe Mungu atakusaidia. Ah, nimefika pale sana, nampigia simu yule mwanamke, ananiambia mimi siko hapa, niko huku, kama unaenda Msumbiji kuna sehemu panaitwa Malanje, huyo kakaangu aliyokupokea atakuleta kwa baba yangu. Kweli asubuhi tumelala pale saa 11 tukaamka. Pale Mtwara mjini kuna sehemu panaitwa Mnazi Mmoja. Tukaenda hiyo stendi tukakuta gari moja hivi imeandikwa Doa Wani inaenda Newala. Newala tu Mozambiki. Tukapanda lile basi. Tumetembea masaa kama 8 tu tunafika hiyo sehemu panaitwa Malanje. Taswira ya yule chali aliyokuja kunipokea na yule dada ni vitu viwili tofauti. Yule baba ni kama Mwarabu pure na yule chali ni kama Afrikasti. Ila yule mwanamke wangu ni mweusi ti. Tumefika pale wamenikaribisha vizuri na nini. Baadaye sasa tunaongea na mkwe.
Aka anaongea sana na simu muda mwingi. Ila nakumbuka aliongea neno moja ambalo sikulielewa, ananiambia ah, huyu alikuwa anaongea Kimakonde. Huyu mbona mimi kama hapana huyu.
Ah, kama atakukataa.
Ehe. Na kwa hiyo kaniambia anakuja kunitambulisha kwa babake, babake na ndio huyu hapa. Sawa, na pale hayupo, anapiga simu tena. Inakuwaje? Bwana, jioni imefika baada ya msosi ule mzee akaniambia bwana, huyu mwenzako inabidi uende kijiji kinaitwa Nyamagana. Huko kama huko mbele mbele huko yani. Hapa hayupo. Kwa hiyo itabidi asubuhi uondoke. Sasa mimi nauli, akamwambia nauli kaacha hapo utamfuata. Kwa babake hapo. Baada ya kutoka hapo Maranje mpaka kufika hicho kijiji Nyamagana, nilifika saa 12 ndo nafika stendi alivyoniambia nishuke.
Bali.
Kutoka hapo Maranje nakumbuka kuna vijiji tulipita sehemu panaita Mtimbulimbwi, Kitama, Kitamawani, tukafika na Nguruwe, tukafika na Mnyanga, nikaja nikavuka korongo moja hivi pamekaa kama kitonga hivi. Hiyo ndio naitafuta Tandahimba, panaitwa na nanili Mkunya. Mkunya tumevuka vuka vijiji vijiji hapo katikati mpaka alikotoka ndugu yangu Konde Boy panaitwa Kitowoli. Hapo mimi nimekanyaga. Na ukipita hapo hawezi kukaa kimya. Kwa kina Harmonize hapo si unajua zile pale mkali. Kwa uvumbi rafiki yangu kama hiyo container hiyo wekundu, unajua zile ndichi, lakini katoka mkali. Tukapita hapo tukafika Tandahimba. Sasa Tandahimba akaniambia msubiri kwanza hapo, usifike kule Jinduma, shuka Tandahimba. Kuna mtu anaitwa Mr. Nandope atakuja kupokea hapo.
Tope.
Utanikuta hapo.
Jina ya kusini tu.
Sasa nikawa najiuliza sasa, unajua ukishatekwa akili wewe unaenda tu. Huyu kaniambia anakuja kunitambulisha Mtwara. Nishapita sasa hapo umbali ya kutoka Dar es Salaam kuja hapo nilipo ni mara hizo,
Na wala ujanja.
bado sijashtukia wala nini. Nimeshuka pale kweli, akaja bodaboda, wewe ndio mgeni wa dada fulani, karibu. Tumeenda pale, nimekutakuta watu wanakunywa kunywa pombe za asili na nini, kimya. Yule mzee akanambia sasa, wewe hapa inabidi utoke, nenda sehemu moja, kutoka hapa tutakukodia bodaboda uende kijiji kinaitwa Milidu, Milidu Bwawani. Hapo kuna chaka pia la kukatiza, ukitoka Bwawani unavuka mto Ruvuma tu unaenda zako Mozambiki. Inakuwaje sasa? Kwa sababu tayari nishaingizwa kwenye mfumo, nikamwambia sawa blaza, mimi natoka pale saa 2 usiku na bodaboda mpaka saa 4:30 ndo nafika kijiji kinaitwa Milidu Chikongo. Kwa mzee nani anaitwa huyo babu, anaitwa mzee Liukutu, au sio? Na yeye kaniuliza vile, wewe ndo mgeni wa fulani? Tumeenda mara huku, kipindi hicho kilikuwa kipindi cha maembe, ukienda unakaribishwa maembe tu nakula mpaka basi. Msosi anaambia hapa sasa, hapa mama yako bwana alienda wapi sijui, hakuna anaopika hapa, kwani utakufa na njaa kula maembe. Nikakanyaga maembe tukalala usiku. Sasa usiku nikaa nakutana na mapicha picha mle ndani mle kwenye kile kibanda. Bwana asubuhi saa 12 yule mzee naye ananiambiaje, huyu mwenzako amesema mfuate wapi? Sehemu inaitwa utashuka Jinduma alafu utafika Nyamagana ndio ambako yuko yeye utamkuta. Utakupa nauli. Kwa hiyo asubuhi ile kipindi hicho mwezi wa 10 kwa ndio korosho zinaanza mavuno. Nikasubiri basi stendi pale ili nifike barabara kuu inayotoka Mtwara kwenda Msumbiji na wala nikarudi hadi stendi. Basi ola nikapita lori nikapeleka korosho wapi Newala, nikapiga mkono nikamwambia bwana mimi nafika Jinduma. Ah, kiasi fulani kweli mimi nikawadakisha, nikaingia kwenye lori. Kaa kwenye majunia ya korosho. Nimechafuka yani nywele si nilikuwa na vidred vumbi. Tembea tembea tembea. Nimefika Jinduma, jamaa akaniambia ndio hapo shuka. Si unajua zile ishachoka. Masaa kama 8 ndio nashuka pale. Ni ndichi. Hata nilivyoshuka hivi ng'ambo ya barabara nikatupa jicho hivi. Nikaona kuna kiduka kimeandikwa Mituguru Shop. Sasa Mituguru hilo jina ni la Kiruga Kimwera chetu. Yaani kwetu sisi tulikotoka kijiji kinaitwa Nambalapala, kuna kijiji wa jirani Mituguru nini. Ah, nikasema ngoja nivuke road nikanunue sigara pale. Nikavuka road nikamwambia brother vipi? Akaniambia safi. Naona duka lako lina jina la kwetu, kwa nini umeandika Mituguru, ina maana gani? Nikamwambia umeona hili duka brother, iliendaga kuchimba madini huko Nachingwea, sehemu moja inaitwa Mituguru. Sasa kwa heshima ile hela nimeipata wapi? Nikaandika jina hili hapa. Nikamwambia mimi ndio sehemu nimetokaga na huku nimekuja, sijui ninakoenda ni wapi. Kwa hiyo nilivyoona hivi hata jina la nyumbani kwangu nimeenjoy. Kapiga piga story, anauza bia pale. Nikamwambia nige safari hapo kwanza ni boost, nikachukua na sigara.
Tuwe kwanza.
Dakika kama 5 ndo anakuja yule mwanamke sasa. Yuko na baiskeli. Ki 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 ki. Akatimba hadi pale. Uko wapi?
Simu mpaka nipigie, nikipiga mimi hapatikani. Nikamwambia mimi niko hapa ng'ambo na navuta sigara. Wewe unaanza kuzoeazoea watu si nini? Akaanza kunifokea. Huyu mdogo wangu anamjua huyo mwanamke. Hiyo ni maji mara moja. Anaitwa Salma. Yaani ugomvi popote. Basi akaja akanipakiza na ile basikeli. Blaza, huo mwendo alionikimbiza.
Yaani yeye mwanamke ndio kukupakiza.
Huo mwendo alionikimbiza bodaboda nani kasome boxer.
Yaani mwanamke ndio kukupakiza wewe kwenye basikeli.
Kishada. Huyu ni mdogo wangu tumbo moja, sawa? Huyo ni mdogo wangu, sawa? Aya, nimefika hadi kule kwao kwa bibi yake. Kweli walioniambia baba yake kule Maranje wanafanana copyright na huyu mama. Mama mweupe na baba mweupe, ila huyu mtoto ni ti mweusi. Huyo mwanamke. Na yule kaka yake alioniambia sio anaitwa nani? Juma. Yeye ni kama baba yake. Na pale napo akanikaribisha mwendo wa maembe na nini. Sasa nimekula sana maembe, tumbo lilikuwa linafanyaje? Linanikata. Nikamwambia mama nataka niende toilet, nika flash. Bro, huwezi amini katundu kako pale vyoo vya Kiswahili watu wamekaa hiyo, anambia kajisaidie pale, nikamwambia siwezi. Ila kwa sababu mimi mkali wa donta, nikasema ngoja nijiongeze hapa. Nikamuulizia hapa hamna duka anauzaga hata sigara, akaniambia nenda hapo tembea hivi. Nikaunganisha huko huko. Nikakutana na mchizi mmoja hivi, nikamwambia oya, mimi natafuta sigara kubwa bange. Akaniambia bange kuna mchizi ukipita hivi hapo kuna pusha anaitwa Toshi, nenda hapo utakuta wauni kama wote. Kweli mimi nimetimba pale bwana, nimewapa tano machizi bwana, nikamwambia mimi nimetoka town. Sawa. Nataka vyuma, akaniambia vyuma kama vyote hapo wewe tu. Ila pia nataka niende toilet, saidieni msaada. Akaniambia ingia hapo, nikakuta choo kizuri, nimeflash, tukaanza kula kula vyuma. Bwana dakika sifuri demo anakuja kuniwashia moto pale pale. Yeye hata dakika sifuri bado. Unawajua jua watu si nini nataka tugombane. Nikamwambia mama, mbona leta hayo mambo? Kwanza mimi yani ndio tumejuana juzi tu, kumbe ndio upo hivi. Mimi sitaki hayo mambo, turudi huko. Mimi nikachukua stoku zangu za kutosha, tukarudi hadi mtaani. Bwana, hakuna cha kutambulishwa, hakuna cha nini. Maneno aliyoniambia yule mwanamke ananiambiaje? Mimi nimekuitia huku, kuna kazi yangu nataka niifanye kesho, au si tuende tukaifanye leo. Yule anamuuliza yule mama, na yule anasema sio mama yake, ni shangazi yake. Yule mama akasema kama muda unaruhusu naweza mkakwenda kuifanya leo leo. Nikamuuliza kazi gani? Ah, inabidi hapa tutoke. Nikamwambia mimi siwezi kutoka, nimechoka sana mama yangu. Kwa nini tusifanye kazi hiyo kesho?